Tuangazie taarifa tuliyokuahidi inayofungamana na kero la mafuriko nchini. Zaidi ya watu watano wameripotiwa kufariki baada ya kusombwa na mafuriko ambayo yanatokana na mvua ambayo inaendelea kushuhudiwa kote nchini.
Hadi sasa zaidi ya watu 60,000 wamefurushwa kwenye makao yao, kaunti ya Nairobi ikifutilia mbali ujenzi wowote mjini hadi wakati ambapo mvua hiyo itakapotulia.
Na kama unavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, baadhi ya wakazi wa Nairobi walilazimika kutumia boti kufika katika maeneo yao ya kazi.
Ni madhara ya mvua inayoendelea kushuhudiwa nchini, jiji kuu la Nairobi likiendelea kuzama chini ya mvua inayoendelea kunya kwa zaidi ya wiki tatu sasa. Hadi sasa zaidi ya watu watano wameaga dunia katika kaunti ya Nairobi kutokana na mafuriko hayo, japo idadi hiyo inatarajiwa kupanda.
There's a young man who was found in Kiamaiko. He was swept away from the Utalii side while they were rescuing actually others. And we found him this morning. There's a gentleman on a bike who we even have the video of him being swept away. He was on a motorbike. That is in the Clay City Mwiki Bridge. And when he stepped outside his bike, he was actually carried away by the raging waters.
Maeneo bunge ya Kasarani, Kibra, Mathare, Makadara, Roysambu, Kamukunji, Embakasi North, Westlands na Embakasi South ndiyo ambayo yameendelea kupata madhara zaidi ya mafuriko hayo, baadhi ya maafisa wa kaunti na wale wa kujitolea mhanga wakiendelea na shughuli za uokozi, baadhi walioponea wakisalia na kigugumizi.
Nilikuwa jana sikukuja huku, nimerauka asubuhi kukuja kuona bibi yangu, nikapata maji imejaa kila mahali. Nikauliza majirani, wakaniambia walibisha bibi yangu.
Wakati mwingine Wasamaria wema wakitumia boti kuwafikia baadhi waliokuwa wamezuiwa na mafuriko hayo kwenye vitongoji duni vya Mathare. Katikati mwa jiji kuu uchukuzi ulitatizika, miti kama hii iliyoanguka na kufunga barabara ya Moi Avenue ikilazimisha waendesha magari kutafuta mbinu mbadala. Kule Athi River, mto Athi ulivunja kinga zake, makazi haya ya kifahari ya Safaricom Sacco ya mamilioni ya fedha yakizamishwa chini ya mafuriko, zaidi ya watu wawili wakiripotiwa kufariki.
Actually, the water was in between, like half above my knees, sorry.
Ndege za maafisa wa polisi zililazimika kuingia kwenye shughuli ya uokozi, wengine wakihamishiwa katika nyanja za juu. Kaunti ya Nairobi sasa imetoa kanuni mpya ya kupambana na madhara ya mafuriko hayo, ikiwemo kusitishwa kwa ujenzi wote.
Said we have halted all processes of development approvals for now until we can review all of those that have been issued and where they are, because we shall not allow any development upstream to affect lives downstream.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Ni taarifa ambayo inatupambia hali halisi. Umeona hali ilivyo Nairobi.
Ni hali tete.
Hadi Nairobi jijini watu wanatumia maboti.